Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kipicha fulani hivi ambacho nimekutana nacho huko nikasema hebu wacha niwasogezee wana Together. Tanasha bwana, wanamsifia ni mzuri, mrembo, ukimtazama tu hivi unaona yes. Kuna watu bwana wanasema Together mbona unapenda sana kumsifia Tanasha? Jamani, kizuri kinasifiwa. Ukimwangalia tu mwenyewe Tanasha unaona kweli hii ni wa moto, unajua zile. Unajua kabisa huyu bwana ni wa moto, yuko vizuri sana Tanasha Donna Oketch. Ukimwangalia tu unaona kabisa ni chombo ya kwenda. So Tanasha hapa si picha sasa hivi by the way, ni picha ya nyuma kidogo, lakini naona imepostiwa hapa. Hapa mwili wake ulikuwa ni mdogo sana. Ulikuwa mwembamba. Hivi ndo vitu ambavyo Diamond Platnumz anavipenda. Unaweza kuona jinsi ambavyo Tanasha alikuwa ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alivyokuwa, kembamba fulani. Kembamba fulani. Kwa hii ni kwa wale ambao wanakuwa wanaamini kuwa Diamond Platnumz bwana kwa Zuchu amerogwa, kwa Zuchu sijui amefanya fanywaje, hana kalio kubwa Zuchu, hana sijui nini Zuchu, nyuma sijui amepigwa pasi Zuchu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaongea sana vitu vingi, lakini nimekuletea hii picha kuonesha kwamba hizi ndo mali ambazo Simba na Masimba waga anazitaka. Hizi ndo mali ambazo Simba bwana akiziona anapagawa. So alimuona Tanasha Donna Oketch katika muonekano huo, na ndio maana akamchukua dem fulani hivi kipotable. Ukiangalia Diamond Platnumz mwanamke ambaye pia anasemekana yuko naye katika mahusiano yule Rahima. Jinsi ambavyo alivyo unaweza kumuona ni mwembamba sana. Kama watu ambavyo walikuwa wanasema mara alikuwa anatoka na yule mwanamke wake Director Kenny. Ukimwangalia yule mwanamke alikuwa ni mwembamba sana. Ukiangalia kipindi anatoka na kina Wema Sepetu alikuwa ni fulani hivi membamba. Aliponenepa tu Wema Sepetu jamaa akajitenga. Zari Boss Lady sasa hivi amenenepa sana, watu wanaona kama hata Zari akitembea na Diamond Platnumz wanaita ni mtu na shangazi yake kutokana na mwili. So jamaa na mwili mdogo kwa maana yake anaona kabisa mimi hapa bwana vibonge wale watanisamea. Unaona bwana Harmonize mwili wake mkubwa ndo anapenda watu wenye mashape. Kwa sababu anaendana nao. Unaona bwana, lakini Diamond Platnumz yeye mwili wake ni mwembamba, kwa hiyo lazima hata mwanamke pia ambaye anamchukua basi anaona ni achukue mwanamke mwembamba ili waweze kuendana naye. Ndio maana yuko na Zuchu. So jamani, msizani kwamba Diamond Platnumz karogwa, hapana. Kimwangalia Tanasha Donna Oketch pia kipindi anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alivyokuwa kembamba, kamenyoka kama rura. Watu walianza kumsema sana Tanasha, mwisho wa siku Tanasha akaenda kufanya mpaka surgery ya kuweka kalio, lakini Diamond Platnumz alimpenda bila hata kuweka hilo kalio lake ambalo kaenda kuliweka kwa sasa hivi. Unaona bwana, huyu akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen, kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Akaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Akaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Akaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Akaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Akaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha.
Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.